Yule mzee alikuwa ni tajiri, masemi ya maana. Alikuwa na magari karibia kila aina ya gari ambalo lilikuwa linaingia ndani ya Tanzania. Yaani gari lolote likiingia jipya likitokea likaingia Tanzania, kama si wa kwanza ni wa pili au wa tatu kulinunua. Lakini yule mzee alikuwa haruhusiwi kuvaa kiatu wala ndala yenyewe aliyokuwa anavaa. Upande huu alikuwa anavaa Jumamosi, upande huu Jumapili. Na unajua Jumamosi na Jumapili unaweza ukaivaa kwa kutaka kwako, ukanunua pea mbili, si ndio eh? Si ndio? Ukanunua pea mbili kwa kutuonyesha kwamba wewe unajua kununua viatu viwili kwa wakati mmoja, ukavaa huku mguu mmoja na huku mguu mmoja. Lakini yeye haikuwa hivyo. Yeye alichokifanya, alikuwa na mandala yamefungwa fungwa. Kwanza huku ni sijui ni ya blue na huku sijui ni nyekundu, alafu yamefungwa fungwa makamba. Alikuwa na kabaiskeli kake hako kanaitwa Mkulima, kwa wale wa miaka ile, kama zile baiskeli zile pale zinaitwa Mkulima. Wenye nao hajanisikia. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kale kabaiskeli ka Mkulima ndo muda wote alikuwa anatembelea, au ana uwezo wa kutembea kwa mguu, atoke hapa aende mpaka gorofani. Hata wewe tajiri mwenzake ukikutana naye ukapaki gari pale ukamwambia njoo bwana nikupe lift, atakwambia nimeshafika, wewe endelea. Maisha ya mateso, anateseka. Magari watoto wanayafaidi, wengine pia watu baki tu madereva wanafaidi. Ni kweli pesa anazo, sawa eh? Lakini sasa ukiangalia hata nguo zake ni hovyo. Yaani ni mtu tu yupo yupo. Yaani ukiniweka kati ya mimi na yeye ukatuweka kwenye kiti, au tukifika mahali mtu wa kwanza kukaribishwa na kuwekwa kwenye kiti cha heshima ni mimi, yeye atabaki pale. Lakini yote haya ni kwa nini? Kwa sababu anazo baraka, lakini zile baraka hajazipata kwa utaratibu unaoweza kumfanya aifurahie ile baraka. Usidhani hawa wanaobarikiwa, wanaopata baraka za giza, usidhani wanazifurahiaga, wanajutia. Mwingine unashangaa tu unaambiwa mtoe mtoto wako, tena yule mtoto unayempenda, yule mtoto unaweza kukuta wakati mwingine una katoto kamoja tu, alafu baada ya hapo hutafanikiwaga kupata katoto tena. Unashangaa naambiwa mtoe mwanao, kwa unajifariji, sintazaa tena watoto wengine. Unatoa. Unatoa. Alafu mwisho wa siku kinachokuja kutokea, hakuna katoto kengine kanakuja kutokea. Hebu niambie nini kitatokea hapo? Mwisho wa siku unajikuta hata zile baraka unaziona hazina maana, unaziona hazifai. Baraka ya Yesu inapokuja kwako haina majuto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuangalie andiko lingine hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Kuna maneno mazuri hapa nimeyapenda. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 13 na mstari ule wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13 hadi mstari ule wa 14. Biblia inasema, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kumbuka kanuni zetu mbili ambazo tumezigusia. Ziko ngapi jamani? Ziko mbili. Si tumegusia kanuni mbili eh? Ya kwanza ilikuwa ni kufanya nini? Ya kwanza ilikuwa ni kufanya nini?
Imani.
Imani, kuamini. Ukiomba kupitia jina la Yesu, uamini ya kwamba kile ulichokiomba basi kimefanya nini? Umekipokea na kimekuwa cha kwako. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna maana ya kuomba mtu usiyemwamini. Yesu unapoenda kuomba kwake alafu bado una mashaka kana kwamba hawezi kufanya kile unachokiomba. Nataka nikwambie hivi, ni vigumu kupokea kile unachokiomba.
Narudia tena, unapomwomba Mungu, sawa, eh? Alafu ukawa huwezi kuamini kwamba Mungu huyo unayemuomba ana uwezo wa kukutendea au kukufanyia kile unachokiomba, inawezekana ikawa ni vigumu wewe kupokea kile unachokiomba. Sasa anasema nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Jina gani? Jina la Yesu. Kumbuka, kuomba ni kuomba kupitia jina la nani? La Yesu. Mstari wa 14 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kumbuka mapenzi yake ni yapi? Kanuni. Bwana apewe sifa sana. Ziko kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni kuomba na kuamini kwamba kile unachokiomba Mungu amefanya. Hiyo ni kanuni namba 1. Kanuni namba 2 ni kuomba kupitia jina la Yesu. Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuomba kupitia jina la Yesu. Hiyo ni kanuni namba 2. Na kanuni namba 3. Kanuni namba 3 ni utakatifu. Kanuni namba 3 ni nini jamani? Ni utakatifu. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za nani? Kama sitaki kelele, ukinipigia kelele nitafanya nini? Sinaziba masikio ili nisikusikie. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kumbe, ili maombi yetu pia yaweze kusikika na yaweze kutendeka sawasawa na vile tunavyoomba, tunahitaji kuwa watakatifu. Tunahitajika kuwa watakatifu. Kumbe utakatifu pia unahusika au una umuhimu mkubwa katika maombi yetu tunayoyaomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Sasa Yohana kwa kulijua hilo anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Kwake nani? Kwake Yesu, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yaani tukiomba na tukaamini na tukiomba kupitia jina la Yesu, basi moja kwa moja tunapokea. Na anaendelea anasema, na tukijua ya kwamba anatusikia, na tukijua ya kwamba anatusikia, basi tunajua moja kwa moja ya kwamba tunayo yale tunayoyaomba. Mpendo wangu unayenisikiliza, mpendo wangu ambaye nasema na wewe siku ya leo, nataka nikujulishe umuhimu wa kuomba kupitia jina la Yesu. Lakini pia lolote unaloliomba kupitia hilo jina la Yesu, ni lazima kuamini ya kwamba yule unayemuomba ana uwezo wa kufanya. Kuna mtu mmoja nilimpenda katika Biblia. Huyu mtu alikuja, alikuwa na ukoma. Kipindi Yesu alipotoka mlimani, alipokuwa akirudi, Biblia inasema makutano wengi wakamfuata, wakawa wanataka kusikia kutoka kwake. Lakini yule jamaa alikuwa ameumia, alikuwa ameteseka. Ukoma ulikuwa umemtesa, alikuwa haupendi tena ukoma ule. Alichokifanya, akaja moja kwa moja, alikuja na point. Hiyo ni kanuni nyingine namba 4. Maombi yenye malengo.